Yo, what's up, what's up, East Africa, Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, Tanzania. My name is Gaga Blue utaipenda from you and I. Hala.
Mambo vipi?
Poa poa.
Kwema kabisa.
Ah,
Tanzania like home, sasa hivi kama home sasa hivi.
nakwenda narudi, nakwenda narudi nyumbani tu Tanzania.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Umeingia kwanza lini?
Nao nina one week niko Tanzania. Yeah.
Okay.
Yeah, na one week.
Ulituacha na kile kibao chako Mama la Mama.
Mama la mama. Yeah.
Ndani akiwa kuna Mr. T, kulikuwa pia kuna Young Dee also say.
No, Mr. T-Touch na Baraka the Prince.
Na Baraka the Prince, ya. Ulikuwa umeokotesha wakali wawili kutoka Tanzania.
Yeah.
Mapokeo yakoje kwa upande wa Burundi kwanza?
Nashukuru Mungu kwanza, mapokezi ya nyimbo yangu ni nzuri na sio Burundi tu, East Africa nzima nyimbo yangu imechukua vizuri. Nashukuru sana kabisa, nyumbani wamenisapoti, nyimbo wamepokea salama. Nashukuru sana Uganda imepokea nyimbo yangu salama hadi kwenye matop 10, nyimbo yangu imechukua nafasi namba 2. So kweli kabisa ya nashukuru Mungu kwa nyimbo yangu watu wamepokea salama nyumbani. Sasa ndio sio sisemi kila kona, yani ni mama la mama. So naweza nikasema wakae tayari kwa mambo mengi nataka kuwapatia soon.
Okay.
Yeah.
Umerudi tena Tanzania, kunani?
Yeah, Tanzania.
Au unataka uoe huko? Maana wewe unanyapia nyapia warembo wa dawa amesha kuchukua.
So ikibidi, unajua mipango ya Mungu, ikibidi kuoa naweza nikaoa. Sawa. Pote unajua Mungu anapokutumia mwanamke mzuri popote pale unaweza kukutana naye. So Dar es Salaam narudi kikazi, mimi narudi kikazi na plan ya kufanya nyimbo zangu zingine mpya na zingine collab ikiwezekana. Yeah, ndio kisa na maana niko Tanzania.
Okay. Lakini Tanzania tayari una experience na Tanzania tayari una uzoefu na maproducer kama unavyosema, una touch, una safari hii tena kwa touch ama una plan ya kufanya kitu tofauti?
Mimi kabisa yani sijakuwa na plan ya kufanya kazi na wengine maproducer, lakini nitafanya nao kazi. So kwa sasa ningaliki katika mikono ya Mr. T-Touch na Davima Kodi, na soon nitafanya na wengine wa producer kabisa. Ngaki narizika na kazi za wakina Touch, na sio kusema kama nitatumika na wengine sisiriziki nao. So nitabidi nibadilishe mkono. Kila msanii duniani anabadilishaga producer, anatumika na kila producer. So naweza nikasema soon nitafanya na wengine maproducer, lakini kwa sasa ngali natumika na Mr. T-Touch, ngali natumika na Touch Sound. Yeah.
Tukiangalia bila shaka ushafanya collab na Baraka the Prince na imefanya vizuri kwa Afrika kama Tanzania, mapokeo yalikuwa tofauti kidogo, watu wamepokea na wameona kitu fulani. Tutegemee collab nyingine?
Yeah, mtegemee zingine collab. Mbona nishazifanya nyingi tu, zipo studio, si panabakia tu muda na sasa niachie. Zipo studio, mtegemee zingine collab, mtegemee zingine nyimbo, zingine video. Wakae tayari tu mafans wangu ambao hawajakuwa mafans wangu wote tu wakae tayari, kwa sababu naendelea kutanua fan base yangu. So naweza nikasema nyimbo utafanya zingine collab na wengine wasanii hapa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Gaga Blue lakini ni msanii tofauti sana. Kwa maana gani kumuona msanii anatoka Burundi anakuja Tanzania kuja kufanya kazi zake, project zake, kakaa Tanzania kwa muda fulani ni tofauti. Tumeona wasanii wengi wamelala, yani kwa kumaanisha kwamba sehemu walizokuwepo ndo basi nikitoboa hapa nimetoboa. Tumeona Diamond pia ni mfano pia wa kuigwa, amekuwa yuko Tanzania lakini anafanya collab na Omar Yo kutoka Marekani, anafanya kazi na wasanii kutoka Kenya, Nigeria. Kubwa zaidi ni kutanua muziki wake Afrika na duniani kwa uzima. Kwa nini wewe na umeamua kufanya hivi? Na si mara moja, unathubutu zaidi ya mara mbili mara tatu.
Unajua vizuri msanii kila siku ya maisha anabidi atembee, anajifunza mengi. So unapokwenda kutafuta collab nyingine nchi, unakuwa na experience nyingine yenye ambayo ulikuwa hauna. So naweza nikasema mimi kutoka nyumbani na kuja hapa Tanzania kufanya collab na wengine wasanii, sio mimi nilikuwa wa kwanza kufanya hicho kitu kwetu. Kuna wengi walikuwa washafanya hiyo kazi, unaona. Ila mimi na mimi nilikuwa na ndoto nifanye hicho kitu, niende nje ya nchi, nilete kazi mpya nyumbani, nimefanya kazi nje ya nchi. So naweza nikasema kwenda nje ya nchi na kuleta kazi nyumbani kuonesha kama kabisa una moyo na kazi yako na unahitaji nini. So mimi naweza nikasema wako nyuma yangu wasanii, najua ni ugumu gani wanaopitia kwetu, najua ni shida ngapi ambazo wasanii wanaona kwetu. So naombea Mungu tu naye pia wapate mafanikio, kwa sababu kabisa yani mimi najua ugumu wanaopitia katika Katika industry yetu ya music kusema watusue, najua ni shida gani wanaona. So mimi kufika hapa leo sio mimi ndo mkali kuzidia wengine wote wenye wako nyuma yangu kwetu. Kuna wakali hata zaidi yangu, lakini unapojua nini chenye uko unafanya, unapojua ni kitu gani chenye unahitaji, kinakuwa ni kitu cha maana sana kwa msanii. So mimi naweza nikasema kukuja kwangu nje ya nchi pana kitu ambacho mimi natafuta. Natafuta fan base kubwa, natafuta nijiintroduce East Africa duniani nzima. Tanzania na imani ma media za Tanzania zinafika mbali, na nitakapotusua hapa najua nitaonekana kote. So hiyo ndo plan yangu mimi, nakuja kujiintroduce. Pia niko mtu wa East Africa, siko mgeni kivile. Mimi hapa nipo nyumbani, ndio maana unaona naenda narudi, naenda narudi. So niko sawa.
Nini unakimisi ukiwa nyumbani Burundi? Ukisema Tanzania namisi kitu hichi, namisi aina hii, namisi kitu gani unakimisi sana kwenye muziki wa Bongo Flava ambao ni muziki wa Tanzania?
Kama sipo Tanzania, kitu ambacho na miss Tanzania, unajua muda mwingi sana nakuwa niko studio. Muda mwingi sana. Sana yani nakuwa niko studio. Kisha mimi ni mtu napenda sana studio. Hata kama sina kazi yoyote ninayofanya studio, napenda sana nikae studio ili nione wengine jinsi wanavyofanya kazi. Hicho kitu nakuwa na kimisi sana ninapotoka Tanzania, kwa sababu unapoikaa na waproducer wakubwa kama Davi Makodi kunafanya kazi, unaona jinsi anavyomwekea wengine msanii vocal. Ni vizuri kwangu mimi msanii, kuna mambo mengine naona, kuna mambo mengine najifunza. So hicho kitu nakuwa na kimisi sana ninapotoka Tanzania. Na kitu kingine na misi Tanzania, na miss kurelax kidogo, ni kwa sababu napokuwa niko huku peke yangu napata muda mwingi wa kurelax na muda mwingi wa kujifikiria nifanye nini. Nyumbani na marafiki wengi na watu wengi wananitembelea sana. Nyumbani sipati hata muda wa kukaa chini peke yangu, hapana. Kila saa niko na watu, kila saa nimetoka, kila saa niko so ninapokuwa hapa napata muda nijifikiria nifanye nini, niandike muziki gani, sijui kama unanielewa, kesho nitafanya nini, kesho yake mimi nitakuwa nani. Yeah.
Una plani yote ya kufika kwenye ngome ya WCB kufanya kitu?
Hey, yeah, of course nitapita studio zote mimi, studio zote unazojua Tanzania zinafanya kazi nzuri. Nitapita. Naenda step by step, siwezi kuja kisha nirukie studio zote, no. Inabidi nitumike na studio moja, niende kwa nyingine, niende kwa nyingine, niende kwa nyingine, then nitapita studio yote ambayo unajua ni kali Tanzania. Trust me, nitapita kote, nitafanya kazi. Kila msanii ambaye anafanya vizuri, mimi naye rizika naye moyoni mwangu, nitafanya naye kazi. Yeah.
WCB ina wasanii wengi, kwa siku ni tano.
Okay.
Tukianza na Diamond, kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Queen Darleen, kuna Mbosso, kuna Lavalava, wote ni zao la WCB. Kwa upande wako ni msanii gani ambao unamuona anakukosha sana kwenye namna, kwa sababu tunatofautiana taste na kila mmoja anasikiliza muziki wake. Ni msanii gani ambao anakutia katika
WCB unajua wote wanajua.
Hilo tunalijua. That's why, lakini kuna taste fulani.
Sawa. Yeah, wote wanajua ila kabisa Rayvanny mimi ananitesaga. Rayvanny kabisa, yani anajua kabisa, yani wote wanajua. Ila mimi Rayvanny sana namfuatiliaga sana, namsikilizaga sana kabisa, nyimbo zake naonaga ni nzuri sana sana sana, yani ana njia nyingi sana ule mtoto. Ana njia nyingi sana. So namfuatiliaga pia, napenda kazi zao wote, yani wote kabisa wanafanya kazi nzuri, kwa sababu ni watu wenye wanafanya. Mimi napenda msanii anayefanya mziki wa biashara, wale wanaofanya biashara. Yeah, nawapenda wote wanafanya kazi vizuri. Yeah.
Turudi kwanza nyumbani Burundi. Kule show unafanya fanya kule ama au utaratibu wako ukoje? Kwa sababu
Niko na mwaka mzima na nusu nao sifanyi show. Yani hivi naelekea hata miaka miwili sifanyi show yoyote yani. Nimetafutiwa na show nyingi nyumbani. Manager wangu alikuwa ananiambia tusubiri tusubiri, kwa sababu alikuwa anani brand kimataifa, alikuwa ananiambia tusubiri muda hujaenea mimi kufanya show, inabidi nitafute nyimbo nzuri zitakuja tofauti na nyimbo ambazo nilikuwa nishafanya kipindi kile cha zamani. So now nina plan ya kufanya show yangu, nitakuwa na show yangu kubwa sana huu mwaka nyumbani. Ni show mbili tu, zote zitakuwa mwezi wa 8, na soon nita confirm tariki, nita confirm na place, kila kitu, watu wataenjoy kabisa yani. Hiyo ishaenda hata kwenye program, hata kwenye management yangu You and I. Mwezi wa 8 watu waikae tayari, wataenjoy kwa show yangu kubwa. Pia Mungu akitubariki tutatoka hata na msanii Tanzania, tamshusha Burundi kwenye show yangu. Yeah.
show iliyopita, show yako ulifanya show moja ya Burundi by the way.
Yeah.
Ndio show yako moja kubwa uliyofanya.
Show yangu zilikuwa mbili, Black and White Concert. Yeah, nimefanya kwa mwaka wa 2000, ilikuwa moja nilifanya Mwaka 2016 tariki 25 ilikuwa ni Christmas, nyingine nikaifanya tariki 1 mwezi wa kwanza mwaka 2017, na ndio ilikuwa show yangu ya mwisho kabisa yani mwaka jana. Kwanza mwaka juzi yani ndio ilikuwa show yangu moja ni nimefanya na saba,
2016, 2017.
tariki 1 ndio ilikuwa show yangu kabisa ya mwisho mimi niliyofanya. Tokea hicho kipindi hadi leo sijafanya nyingine show. Nina imani hivi watu watanipokea vizuri sana kwa sababu na watu wamenimiss, kwa sababu ile show yangu ilikuwa ni show kubwa, nimejaza bichi, tiketi zimeisha mlangoni, watu wamejaa mpaka mimi pekee nashangaa, nasema watu wamekuja kuniona mimi au wamekuja kuangalia mtu gani? So nina imani wafenzi wangu wamenimisi sana na wengi wananisubiri kwa hamu, wengi sana. Na huyu mwaka mwezi wa 8 na imani wengi watapata kazi zangu nzuri kwa sababu you and I wata enjoy, kwa sababu you and I tuna lunch wengine, msanii anaitwa K Mucho anatoka Marekani, pia naye atakuwa kwenye concert. Huyu yuko tayari, yani huyu katika program watakaa watamuona, yani anatoka USA kwa sababu management yangu nao tuwasha sana wasanii wawili tu, mimi na K Mucho. So na imani watatuona hiyo siku kazi ambazo tutakaofanya, kwa sababu mwenzangu kule anafanya kazi pia na mimi nafanya kazi, so wakati tayari waone kazi zetu zitakuwaje. Yeah.
Basi tunategemea hiyo concert itakuwa ni kubwa sana.
Hatari kaka, usiombe.
Sana pia Bongo5 tunaweza tukawatembelea.
Karibu kaka, karibu yani nadhani nikafurahi sana yani.
Watapata fursa huko, itakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo itakuwa ni surprise kwa sababu pia tuna mashabiki sana Burundi.
Sana, wengi sana yani, wengi sana, wengi. Tena nadhani nikafurahi sana mkikuja kwenye concert yangu kuja kushuhudia ukweli yani. Yeah.
Kitu fulani pale bila shaka tutakuwa na red carpet kama sikosei. Yeah. Tumezungumzia Burundi, nchi nyingi, East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo plani ni collabo hapa, utafanya collabo na project yako binafsi then itatoka ama utaondoka moja kwa moja? Au kuna project itaachiwa hapa karibuni?
Hapa Tanzania. Nitatoka nimeshafanya kazi zangu zote hapa. Mara nyingi natoka naziacha studio, lakini sijifikiri kama naweza nikaacha zingine studio. Nishafanya nyimbo nyingi, lakini sio zote nitaziachia kwa muda. Lakini tumezihifadhi sehemu, nitaachia tu nyimbo ndogo, lakini zingine zitabakia studio. So, lakini na imani nyingi nitakuwa nitatoka nimeshazimaliza. Ya, kwa sababu na muda Tanzania wa kutosha, na muda kabisa. Hadi mwezi wa 7 niko hapa. Niko na hadi nitakaa hapa miezi 3 yote. So nina imani watu wataona kazi zangu zote.
Unatoka rekodi ngoma ngapi au album nzima? Miezi 3 si mchezo.
No, unajua sitarekodi kama album, unajua
Yaani album kwa maana nyingi utarekodi ngoma nyingi sana.
nyingi sana, lakini zina muda, zitakuwa ziko na muda ambazo tutapangia, nitaziachia itatoka lini, itatoka lini, itatoka lini.
Schedule yake
So lakini na plan ya kurekodi nyimbo nyingi sana. Yeah.
kama ngapi? 10.
Siwezi kuongelea nitarekodi kama ngapi, itakuwa tu surprise, lakini nitafanya nyimbo nyingi. Mbili, vingi vinaanza kwa viwili, hata nikirekodi tatu ni nyingi. So nadhani nikasema tu watu waikae tayari kwenye nyimbo zangu. Pana nishamalizia zipo studio, nimeshirikisha wengine wasanii hapa hadi wa kike.
Aha.
Yeah.
Nice.
Mzee, relax boss, utaenjoy yani. Kaa tayari tutaona ngoma zangu. Nina imani kabisa, kazi ambayo nimefanya na Devi Makodi na Mr. T-Touch, watu wataamini yani. Yeah.
So unawaambia nini wa Bongo na wana Burundi kwa ujumla, Isa?
East Africa, Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania. Jamani, mzidi kunisapoti. Siwezi fika mbali bila nyinyi, na napenda sana mziki. Music is my life. So nahitaji kabisa follow me on Instagram, Gaga Blue. Don't forget to subscribe my channel Gaga Blue on YouTube. Anyway, ukitaka ngoma zangu all over zipo pote kule iTunes, SoundCloud, kule anyway, pote tu, popote unapotaka nyimbo yangu, popote utapotaka nyimbo yangu. So support me na imani utafurahi kuona kazi zangu.
Asante sana kwa muda wako bro.
Asante.